Kifo cha mshindi huyo wa tuzo la amani la Nobel na askofu mstaafu Desmond Tutu kilitangazwa na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini. Kwenye taarifa yake, Ramaphosa alimtaja Tutu kuwa kigogo wa kidini, mwanaharakati aliyejitolea kupigania ubaguzi wa rangi na vilevile mkereketwa mkuu wa haki za kibinadamu duniani, pia akitajwa kuipigania Afrika Kusini. Na hapa nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amemwomboleza Askofu Desmond Tutu na kumtaja kuwa shujaa aliyepigana pakubwa dhidi ya ubaguzi wa rangi, sio tu Afrika Kusini bali bara zima la Afrika. Rais akisema kuwa Tutu aliheshimika na kusherehekewa kama mpigania amani.
We support the people of this country.
Naye kinara wa ODM Raila Odinga kwenye ujumbe wake akisema kuwa nikimnukuu, Tutu alikuwa kwenye kundi la viongozi wa Afrika walioshabikia uhuru, haki, demokrasia na hadhi haswa kwa wanyonge.
All of us, black and white together.
Marehemu Tutu aliwahi kuhudumu kama mwenyekiti wa Tume ya Haki na Maridhiano nchini Afrika Kusini kati ya mwaka wa 1995 na mwaka wa 1998 baada ya Nelson Mandela kutoa uongozi kuwa rais na kumaliza utawala wa ubaguzi wa rangi. Jukumu la tume hiyo lilikuwa kuponya vidonda vya uongozi huo wa kinyapara. Pia alihudumu katika kanisa la Kianglikana kama askofu wa kwanza mjini Johannesburg kati ya mwaka 1985 na mwaka wa 1986. Hapa ni kabla ya kuwa askofu wa kwanza mweusi kusimamia Cape Town miaka 10 baada ya hapo. Hadi kufariki kwake, marehemu Desmond Tutu alikuwa akitibiwa saratani ya uume tangu miaka ya 90 na amekuwa akiugua katika miaka ya punde zaidi. Kwa juhudi zake, Desmond Tutu ameshinda tuzo 8 za kimataifa zikiwemo 2 za amani na amemwacha mjane Mamlea Tutu, watoto 4 na wajukuu 3. Miswale Zingizi, Runinga ya Citizen.